Ili mshirikina aweze kukuloga kiurahisi, lazima ajue jina lako au majina yako, ndipo anafanya mipango yake kwa urahisi mno. Bila kujua jina lako hawezi kukufanya chochote, na ndiyo maana hata akienda huko kwa mganga anaambiwa atoe majina yake ya huyo mtu anayemtaka kumfanyia jambo husika. Sasa yawezekana haujui jina lako lina nguvu gani, jina lako lina uwezo gani. Basi leo nataka unikujuze siri ya herufi ya mwanzo ya jina lako. Na kupitia jina au herufi ya mwanzo kila jina unaweza kujua nyota yako, lakini pia wengine wanasema address yako ya kiroho, yaani kwa kupitia herufi ya mwanzo ya jina lako. Katika ulimwengu wa mwili, herufi moja haiwezi kuzungumza jambo moja kwa moja, mpaka ziungane herufi zaidi ya moja ndipo zinaitwa neno, na hilo neno linaundwa na herufi, linaweza kutoa maana au kuzungumza jambo. Sasa tunaanza na herufi A. Mwenye jina linaloanzia na herufi A ni mtu anayependa mambo makubwa, anajiamini sana na mwenye uwezo wa kutimiza malengo yake. Ni mtu mwenye tahadhari, mchangamfu na mpenda matukio. Anapenda kuheshimiwa, anapenda mamlaka na ana kiburi na hasira sana huyu mtu. Mfano wa mtu mwenye herufi A ni Amani Abeid Karume, aliyewahi kuwa rais wa Zanzibar. Huyu ukiangalia ni mtu mwenye kujiamini na kupenda mambo makubwa kama mpaka kufikia kuwa rais wa Zanzibar. Lakini pia herufi A inawakilishwa na nyota ya punda. Siku nyingine nitakuelekeza au nitakujuza kuhusiana na nyota yako. Kuna mtu mwingine anaishi hajui nyota yake ni nini, lakini kupitia jina au herufi ya mwanzo mwa jina lako utajua nyota yako ni nyota gani. Tuendelee mtazamaji. Herufi B. Mwenye jina linaloanzia na herufi B ni mtu mkarimu sana, mwaminifu na hupenda kazi. Lakini pia ni jasiri, shujaa na mkatili katika vitu au pale anapotaka kulinda vilivyo katika himaya yake. Mfano wa mtu mwenye jina linaloanzia na herufi B, tumchukulie hapa rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Herufi B yani Benjamin ndio jina lake la mwanzo. Hapa utafananisha na Benjamin William Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania, ambaye utagundua mtu mchapakazi na maana katika uongozi wake alifanya mengi sana, japo mema, japo hakuna mtu asiye na kasoro. Herufi B inawakilishwa na nyota ya ng'ombe. Herufi C. Mwenye jina linaloanzia na herufi C ni mtu wa kubadilika badilika, mshindani na hupenda kupigania malengo yake anayoyapenda. Mfano, mtazame Cristiano Ronaldo, mchezaji wa soka maarufu la kulipwa duniani na ni mshindani sana katika soka au anapokuwa uwanjani. Lakini pia mtazame Chris Brown au Christopher Morris Brown ambaye ni mwanamuziki maarufu duniani na anapambania malengo yake pia, anapambania malengo yake. Lakini pia ni mtu au watu wabunifu na wanaopenda mawasiliano. Herufi C inawakilisha nyota ya mapacha. Tutazame herufi D. Mwenye jina linaloanzia na herufi D ni mtu anayependa usawa, biashara na ni watu wanaopenda kuamrisha na mwenye kupenda usafi. Mfano mwenye herufi inayoanzia na herufi D, mtazame rais wa Marekani Donald Trump. Ni mtu mfanyabiashara na mtu mwenye kuamrisha sana, ni jeuri na mwenye msimamo. Lakini pia huyu mtu mwenye herufi D ni inawakilishwa nyota ya K. Tuendelee mtazamaji kutazama herufi E. Mwenye jina linaloanzia na herufi E ni mtu mwenye roho nzuri, mwenye mapenzi na huruma, mwenye kupenda uhuru katika mapenzi na mchangamfu. Kinyume na hivyo, atakuwa ni mtu asiyotegemewa na ni kigeugeu sana.
Mfano wa mtu mwenye herufi E, mtazame Elizabeth Michael. Ni mtu mchangamfu sana na ni mtu mwenye mapenzi sana kwa mpenzi wake au upendo kwa jamii, na haya yote unaweza ukayaona kwa Elizabeth Michael au Lulu. Herufi E inawakilisha nyota ya Simba. Herufi F. Mwenye jina linaloanzia na herufi F ni mtu mwenye mapenzi, huruma, roho nzuri na ana uwezo wa kuwafariji watu. Ni mtetezi wa watu na mwenye huzuni, lakini ni mzito wa kufanya maamuzi. Hapa unaweza kumtazama Fidel Castro ambaye alikuwa ni mtetezi wa taifa katika nchi ya Cuba. Alikuwa ni mtetezi na kiongozi na mwanaharakati katika taifa lake la Cuba mpaka kuwa rais. Huyo ni mfano tu wa mtu mwenye mapenzi na huruma, lakini mbali na hivyo ni mwanaharakati mzuri sana. Herufi F inawakilisha nyota ya mashuke. Tutazame herufi G. Mwenye jina linaloanzia na herufi G ni mtu mwenye imani ya kidini na nguvu za kiroho. Ana kipaji cha kubuni na uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Ni mtu mwenye hisia kali, msomi, mpweke na mkaidi wa kukubali ushauri kutoka kwa watu. Mfano wa mtu mwenye jina linaloanzia na herufi G, tumtazame mchungaji au Askofu Gertrude Lwakatare ambaye ni mtu wa kiroho sana, yaani ni mchungaji katika kanisa la Mlima wa Moto. Herufi G inawakilisha nyota ya mizani. Tutazame herufi H. Mwenye jina linaloanzia na herufi H ni mtu mwenye ubunifu na nguvu katika biashara. Hupata faida kubwa kutokana na jitihada za bidii zake, na ni mwenye mawazo mengi, mchoyo na mbinafsi. Mfano wa mtu anayeanzia na herufi H ni Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, yaani mwana falsafa, ambaye ni mbunifu sana katika kazi zake. Hapa namaanisha kwenye uimbaji na katika biashara zake. Herufi H inawakilisha nyota ya nge. Tutazame herufi I. Mwenye jina linaloanzia na herufi I ni mtu mwenye kupenda sheria, ana huruma na utu, wakati mwingi hujiamini na ni mwenye hasira za haraka. Hapa mtu mwenye herufi I tunaweza kumtazama mwigizaji wa Bongo Movie aitwaye Irene Paul ambaye ni mwenye hasira sana na anagombana na waigizaji wenzake, na hili limeonekana sana kwake Irene Paul. Herufi I inawakilisha nyota ya mshale. Herufi J. Mwenye jina linaloanzia na herufi J ni mtu mwenye mtamanio, mkweli, mkarimu na mwerevu, lakini pia asiyekubali kushindwa na kupata mafanikio makubwa. Wakati mwingine anakuwa ni mtu mvivu na aliyekosa mwelekeo. Hapa mtu mwenye herufi inayoanzia na herufi J, mtazame Josephat Gwajima, ni askofu mwerevu sana na ana mafanikio makubwa sana. Lakini pia mtazame mwanamuziki na maarufu duniani Justin Bieber, pia ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana katika mziki wake. Herufi J inawakilisha nyota ya mbuzi. Tutazame herufi K. Mwenye jina linaloanzia na herufi K ni mtu mwenye jeuri, mwenye msimamo thabiti, mashuhuri na mwenye uwezo wa kuwashawishi na kuamsha hisia za watu. Watu wana uwezo wa utambuzi. Watu hawa wana uwezo wa utambuzi ambao watu wengine hawana. Ni mtu asiyoridhika na hali ya kimaisha. Hapo naweza kumtazama mtu mwenye herufi inayoanza na K ni Kara Jeremiah, mwanamuziki mwenye ushawishi mkubwa kwenye kazi zake, na ndo maana anatumiwa kwenye kampeni nyingi za serikali kwa sababu ya ushawishi wake, mpaka kufungua foundation yake inayoitwa Wanandoto. Hiyo ni herufi K. Na herufi K inawakilisha nyota ya ndoo. Tukiendelea tutazame herufi L. Mwenye jina linaloanzia na herufi L ni mtu wa vitendo, mwenye hisani na aliyejipanga vizuri kimaisha.
Huwa wanapata ajali mara kwa mara. Mfano wa mtu mwenye herufi L ni Lulu Abbas almaarufu kama Lulu Diva, mwigizaji na mwanamuziki nchini Tanzania. Na ukitazama huyu mwanamke au huyu Lulu Diva amekuwa akipata nguvu sana na hisani nyingi sana katika mziki wake, akiwa anafanya vizuri na wasanii wao wanaofanya vyema kabisa. Lakini pia herufi L inawakilisha nyota ya samaki. Tukiendelea tutazame herufi M. Mwenye jina linaloanzia na herufi M ni mtu mwenye kujiamini sana, mchapakazi na hupata mafanikio. Ni mtu mropokaji, mwenye haraka na mwepesi kukasirika. Mtazame Mohamed Dewji ambaye pia jina lake limeanzia M na ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana na ana utajiri mkubwa sana kutokana na biashara zake. Na hiyo ndo maana ya ile kujiamini sana na mchapakazi na mpata mafanikio. Hiyo ni herufi M. Lakini pia herufi M inawakilisha nyota ya punda. Herufi N. Mwenye jina linaloanzia na herufi N ni mtu mwenye ubunifu, hisia kali na hupenda kuwasiliana, lakini ana wivu sana. Mfano wa mtu mwenye herufi N ni mtazame msanii mkubwa wa R&B duniani ajulikanaye kama Ne-Yo, japo jina lake kamili ni Shafa Chimere Smith, ambaye anafanya poa sana kwenye mziki na uigizaji na ana ubunifu, ni mbunifu sana kwenye mziki wake huyo bwana Ne-Yo. Hapa herufi N inawakilishwa nyota ya ng'ombe. Herufi O. Mwenye jina linaloanzia na herufi O ni mtu mwenye subra, mvumilivu na mwenye bidii ya kusoma. Ni mtu mwenye kupenda kutumikia jamii na mwenye uwezo mkubwa wa kudhibiti hisia. Hapa mtazame msanii wa muziki Omar Tambwe almaarufu Ommy Dimpoz, ambaye aliwahi kuzushiwa kama amefariki dunia, lakini alikuwa ni mzima. Subra yake ilimfanya awe mzima na kuendelea na mziki wake. Huyo ni Ommy Dimpoz au ameanzia na herufi O. Herufi O inawakilisha nyota ya mapacha. Herufi P. Mtu mwenye jina au mwenye jina linaloanzia na herufi P ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha na hekima kubwa. Ana nguvu za kiroho, lakini anapenda sana kujidumbukiza kwenye mambo ya watu. Hapa unaweza kumfananisha mtu kama Kazi Paul, mtu wa kazi, yaani Paul Makonda, ambaye ni mtu wa kuamrisha sana katika kazi, lakini kwenye suala la imani mtazame Cardinal Peter Pengo. Herufi P inawakilisha nyota ya Kaa. Herufi Q. Mwenye jina linaloanzia na herufi Q ni mtu mwenye kupenda mambo ya asili. Ni watu wasioelezeka na wana uwezo wa kuonyesha vitu visivyojulikana. Hata hivyo ni mtu aliyepooza sana. Hapa mtazame Queen Darleen, mdogo wake Diamond Platnumz, maana ni mtu fulani ambaye ni mgumu sana kumuelewa, maana mambo yake kama dume jike vile. Herufi Q inawakilisha nyota ya Simba. Tuendelee na herufi R. Mwenye jina linaloanzia na herufi R ni mtu mwenye uvumilivu, mwenye huruma, lakini ana hasira za haraka. Muda wote anakuwa mpenda amani. Mfano wa jina linaloanza na herufi R, hapa mtazame Richard au Chidi Benz, ambaye pia ni mvumilivu sana kwenye kazi zake. Herufi R inawakilisha nyota ya mashuke. Herufi S. Mwenye jina linaloanzia na herufi S ni mtu mwenye mvuto mkali wa kuleta utajiri. Ni mtu au ni watu wenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa sana. Hapa mtazame mtangazaji maarufu Salam Jabil, ambaye pia amekuwa ametumika kama jaji wa BSS kwa muda fulani na ana mvuto sana. Herufi S inawakilisha nyota ya mizani. Herufi T. Mwenye jina linaloanzia na herufi T Ni mwenye kupenda ushauri wa kiroho. Anatumia nguvu za ziada kusaidia watu na hupata mafanikio baada ya muda mrefu sana. Ni watu wenye hisia kali sana na ni wepesi kushawishika. Herufi S, herufi T inawakilisha nyota ya nge. Herufi U. Mwenye jina linaloanzia na herufi U ni mtu mwenye bahati kubwa kwa ujumla. Anapenda uhuru katika mapenzi, lakini ni mtu mbinafsi, mwenye tamaa, aliyekosa maamuzi. Hapo naweza kumtazama Uhuru Kenyatta, rais wa nchi ya Kenya, ambaye amekuwa na bahati ya kupendwa sana na wananchi wake, na ndio maana amekuwa rais. Angekuwa ni mtu ambaye hapendwi, sidhani kama angekuwa ameweza kuwa rais wa nchi ya Kenya. Herufi U inawakilisha nyota ya mshale. Tuangalie herufi V. Mwenye jina linaloanzia na herufi V ni mtu mchapakazi, na ni watu au mtu mwenye bidii na asiyechoka. Hata hivyo ni watu wasiotabirika. Mfano wa mtu mwenye jina linaloanzia na herufi V, mtazame Vanessa Mdee au maarufu kama V Money, mwanamuziki na mtangazaji kutokea nchini Tanzania. Ni mchapakazi sana katika mishe zake huyu mwanadada. Herufi V inawakilisha nyota ya mbuzi. Tutazame herufi W. Mwenye jina linaloanzia na herufi W ni mtu muwazi, mchangamfu kupita kiasi na mwenye uwezo wa kutambua mtu mwenye mwema na mbaya. Ni mtu au watu wenye tamaa, hufanya mambo hatari. Hapa unaweza kumtazama mwigizaji kutoka nchini Marekani ajulikanaye kama Will Smith, ambaye ni mcheshi sana na ni mtu mwenye kufanya mambo makubwa sana ukitazama katika kazi zake. Herufi W inawakilisha nyota ya ndoo. Tukitazama tutaangalie tena herufi X. Mwenye jina linaloanzia na herufi X ni mtu asiyependa kuwekewa vizuizi katika nasa na ni rahisi kujiingiza kwenye uzinzi na kujitoa uaminifu. Herufi X inawakilisha nyota ya samaki. Mtu mwenye herufi Y, mwenye jina linaloanzia na herufi Y ni mtu mwenye kupenda uhuru na hawapendi kupingwa jambo lolote. Ni watu au mtu wanaokosa uamuzi na husababisha kupoteza bahati katika maisha. Hapa tunaweza kumtazama ambaye jina lake limeanzia na herufi Y ni Yusufu Mlela, ambaye katika mambo yake ni mbishi, anapenda uhuru katika maamuzi yake au katika mapenzi. Herufi Y inawakilisha nyota ya punda. Tutazame herufi ya mwisho ambao ni herufi Z. Mwenye jina linaloanzia na herufi Z ni mtu mwenye kupenda matumaini na amani, na ni mtu mwenye msimamo mkali, ila anashauriwa kufikiria kabla ya kuamua jambo. Hapa mtazame mtangazaji na motivation speaker anayejulikana kwa jina la Zamaradi Mketema. Anakuwa na maamuzi mazuri sana katika mambo yake na ni mvumilivu sana, ana pia mpenda amani. Hiyo ni herufi Z. Lakini herufi Z inawakilisha nyota ya ng'ombe. Mtazamaji, imani yangu ni kwamba utakuwa umejifunza vitu vingi sana kupitia jina lako au herufi ya mwanzo mwa jina lako. Nina imani utakuwa umeweza kujua au utakuwa umeweza kumtambua rafiki yako au wewe mwenyewe utakuwa umejijua kutokana na herufi ya mwanzo mwa jina lako. Mimi binafsi nimeshajiona na nimeshajitambua. Sasa ni kwako wewe mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo, je, ili jina lako, hiyo herufi ya mwanzo mwa jina lako ni sahihi na kile ambacho kimezungumzwa hapa katika Siri za Bongo, au tumezingua au ni mieyusho? Na kama tumezingua, basi tuambie wapi tumekosea. Mtazamaji, Sisi kazi yetu kubwa ni kukufanya ujue, ujifunze, uelimike na uburudike pia. Na uhakika katika hii video itakuwa umejua au umemjua rafiki yako ambaye unaimjua kutokana na kulingana na herufi yake ya mwanzo mwa jina lake, utakuwa umetambua yeye yuko vipi. Mtazamaji, nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kama vyovyote utakavyopenda wewe hapo chini, ila tu hatuhitaji matusi mtazamaji, kwa sababu matusi sisi hatujayazoea. Nikuage kwa kusema endelea kutazama video zingine zilizopo kwenye akaunti hii, lakini pia usisite kujifunza zaidi na zaidi kwa kutazama mengi kupitia hapa hapa Siri za Bongo. Asante, nikuage kwa kusema bye bye.